Afande mwenzangu, mwanamke mwenzangu, najua hii video utaiona na bado umeona watu wengi sana wakikulaumu. Umebaini mumeo anatembea na mwanamke, hususan mtoto mdogo kama yule. Unatuma wahuni wakamlawiti na kumbaka huyo mtoto anayetembea na mumeo. Kosa la mtoto wa watu ni nini? Kosa ni la mumeo kutongoza watoto wadogo. Kosa ni la mumeo kulala na wanawake wengine ili hali anajua wewe upo. Na mwanamke, unapoona mumeo analala na mwanamke mwenzio, unatakiwa wewe ujitathmini kwamba kwa nini mume wangu anatoka nje? Kwa sababu ni ngumu mwanamume kutongozwa, yeye ndiye anayetongoza. Anza kudili na mume wako kwanza. Kama unataka kulipa visasi, mtafutie mumeo wahuni wamlawiti yeye, mtu mzima hovyo, na sio kwenda kulawiti mtoto mdogo ambaye hana hatia. Huyu binti hajawahi kumtongoza mume wako. Mume wako ndiye aliyemfuata huyo binti na kumtongoza na kumhonga na kumrubuni. Kwa nini kina mama tusielimike? Unakuta unapambana na mwanamke mwenzio badala ya kupambana na mumeo ambaye ndiye muhuni. Na nyie wahuni mliotumwa kumlawiti huyo binti, na nyie kweli mkaenda. Mtoto mdogo sawa na dada zenu, sawa na watoto wenu, mnaenda mnamlawiti, mnamfanyia vitendo vya kikatili. Sawa, mtamlaumu binti kwa kutoa ushirikiano. Ametoa ushirikiano kwa sababu ametishiwa kuwekewa vyupa, ametishiwa kwa vitisho vilikuwa vingi. Nadhani pale kwenye video kuna vyupa kibao, kuna vyupa vingi sana vya pombe. Kwa sasa mimi naona kama umepokea hiyo video, kwa sababu imesambaa sana, ifute mara moja. Mtoto amedhalilika na tujitoe kumsaidia huyu mtoto kisaikolojia na kila hali, kwa sababu kiukweli mtoto amedhalilishwa sana na inauma sana, hasa kwa sisi wazazi.